Bwana, hii kazi ni ngumu, lakini ni sawa tu. Ah. Ah? Hii songa hapa karibu. Hii ni mbolea, hii ni mbolea ya makuku. Nasema niko na gunia karibu tano huko, ndio hii mbolea ya kuku ndio napandia mahindi. Naona hii inakuwa, hii ndio the best kwa upande wa agriculture. Hii mambo ya kizungu hiyo ametuletea ni kuharibu mashamba yetu. Ah? Wanaharibu mashamba yetu. Hii kwa nini nasema hii ndio the best? Hii mbolea inaweza kaa chini hapo ukiweka hii na masamali ya ng'ombe inaweza kaa kwa shamba miaka 2. Yaani inatengeneza udongo kuwa fertilize, inakuwa na nguvu. Lakini hii ya kizungu ukiweka leo, kesho imeenda, na inafanya udongo inajikunja kabisa. Hii inafanya udongo inakuwa na mbolea mingi. So venye tu nimewambia, niko nyumbani najaribu kupanda mahindi ili njaa ikiniuma kule Nairobi, napiga simu inawekwa kwa gari, inakuja na kula ugali. Okay, wacha ni comment kwa kitu kidogo tu hapa, nimeona imeleta shida kwa social media. Ajua tangu baba wafanye MOU na Raila Odinga, ile Raila Odinga tangu afanye MOU na William Samoei Ruto, mimi sijai comment. Ukiona zile video zinaendelea saa hii kutrend zangu ni zile video za nyuma, zile nilikuwa nakataa mambo ya handshake, zile nilikuwa tunaenda maandamano, watu wetu wanapigwa, watu wetu wanapigwa marisasi, walifanyia watu wetu vitu vibaya sana. Nakumbuka pale Kondele kuna baadhi ya maaskari walitumwa hapo Kondele, wakatoa vijana kwa nyumba, wengine wakapigwa marisasi, wengine wanavunjwa miguu. Na mimi nilikuwa na kondomu, nasema ya kwamba kama kutakuwa hivi, sisi tuende mpaka mwisho, baba asiende handshake, wacha tukae ile side ingine. Na hizo video ndio saa hii watu wanakata wanakata wanaweka kwa social media, kwa sababu tangu baba afanye MOU na William Samoei Ruto, mimi niko huko nyumbani. Nilikuwa kwa matanga ya mama mkwe mkubwa kwa boma, alikuwa amepotea, tulizika on Saturday, na saa hii bado niko nyumbani. So mimi sijakubaliana na handshake kwa sababu iwezi kuwa watu sisi wa Kenya tunakuwa ni kama akili mbaya. Kwa sababu gani nasema akili mbaya? Wakati Raila Odinga anatengenezanga manifesto yake, anauza, anaambia watu mnichague, wanachagua the wrong person. And mimi naamini ya kwamba wananchi huwa hawachagui the wrong person, wanachaguanga Raila Odinga, lakini IEBC vinaleta hii shida kila wakati. After election tunaenda maandamano, watu wanakufa, watu wanafanya nini? The same people, William Samoei Ruto ndiye alisema ya kwamba huyu mzee wa kitandawili, huyu mganga, mimi sio Uhuru Kenyatta, hakuna handshake, hakuna hata mkate nusu. Leo hii Ruto ameona maisha imemlemea, serikali imemshinda kuendesha, analilia baba. Mimi nataka niulize Waluhya wenzangu, wakina Wetangula na Mudavadi, nataka niwaulize kwa sababu nyinyi ndio mlikuwa mnajiita mko kwa government number 3. Wewe mwingine ni prime minister, mwingine ni speaker. Wakati Raila Odinga alikuja kusaini MOU, mlikuwa wapi? Mkitaka kujua, Mudavadi na Wetangula mnatumika kama tishu. Wakati Raila Odinga amekuja kwa meza kwa mkataba kukubaliana na Ruto ya kwamba nataka nikuunge mkono ufanye kazi, nyinyi Wetangula na Mudavadi mlikuwa wapi? Na ile hali nyinyi mnajiita kwa government, nyinyi ndio commander, sijui nyinyi ndio number 3, mlikuwa wapi? Nataka niambie Waluhya mandugu zangu, imefika wakati Jinsi Natembeya anasema tuungane pamoja huku Western in 2027, tuangalie kura yetu tutapiga wapi, na kura yetu lazima itusaidie, kwa sababu haiwezi kuwa wakati watu wanamega mkate, sisi tunawekwa kando, tunakuwa ni kama tuko useless. Wakati Ruto anakuja huku kukampeni, alikuja akauza manifesto, tunataka mashini yetu ya huku ifanye kazi. Mumias Sugar Company ishike kazi, ifanye kazi ya ajiri watu jinsi inatakikana. Webuye Pan Paper ifanye kazi. Hii mambo ya watu kuja kutuhesabia mabarabara, atu barabara itoke sijui wapi iende wapi iende wapi iende wapi, sisi hatutaki. Mwisho na finalize. Juzi Ruto alisema ya kwamba Chebukati ni shujaa. Chebukati sio shujaa. Chebukati ni mkora kama wale marehemu wengine. Na mimi nilifurahia sana kukufa kwa Chebukati, na sina uoga ya kusema ya kwamba Chebukati alikufa, mimi nikafurahia, kwa sababu the same person huyo Chebukati ndio makomishona watatu walijitenga wakasema uchaguzi ni mbaya, lakini kwa sababu yeye alikuwa amepewa pesa, amelambishwa, akatangaza William Samoei Ruto. Na Chebukati, wewe, mimi siwezi sema ati kukufa kwako kumeniumiza. Kukufa kwako kumeumiza familia yako. Wewe umekufa kwa sababu ulifanya dhambi katika nchi yetu ya Kenya. Umetuletea mtu ambaye anajua barabara za vichochoronyo zote na hawezi fanya. Akisimama hapa Matungu, anahesabu barabara ya Koyonzo, anahesabu ya Khulwanda, anahesabu ya Ratego, anahesabu ya Namanga, anahesabu ya Kholera, anahesabu ya Mayoni, anahesabu ya Indangalasia, anahesabu ya yani kila department ya barabara Ruto anajua. So ini Chebukati kukufa kwake, mimi nilifurahia na mimi nilisherekea, na mimi hiyo siku nililala nikikulana kwa sababu nilikuwa na raha. Nililala tu nikikulana na nilikula bibi yangu zaidi ya shoti tatu kwa sababu singeenda nje, niko na bibi, yaani hiyo ni furaha. So mimi sina hope ya kusema Chebukati, we ulikufa na dhambi zako, na mimi nataka Mungu, kama unanisikianga Mungu, familia hiyo ya Chebukati, kwa sababu pia ilikula hiyo pesa, wapate kansa wote, watumie hiyo pesa yote iishe, kwa sababu sisi tunahangaika saa hii. Hiyo familia yote, Mungu tafadhali, natuma roho wa Mungu ambaye ni shetani kapeleke kansa, wengine wapate ukimwi, vijana wale wadogo wale wako na mdomo wapate kisonono, na hiyo kisonono isiishe, kwa sababu sisi tuko na uchungu na bado tuko na uchungu. Anyway, nataka niseme hivi, Baba Raila Odinga.